Bwana NEYBA, mambo vipi?
Bwana poa, inakuwaje bro?
Bwana safi sana. Habari za wapi? Da au?
Hii ni da, unajua.
Okay.
Ndio.
Yes, mziki wako kwa mwaka jana ni miongoni mwa wasanii ambao umefanya vizuri, lakini pia kuna ngoma zako kadhaa ambazo zimefanya vizuri sana. Ukiangalia hapa Radio Fadhila FM zimekuwa zikichezwa sana. Ngoma yako Uje pamoja na Ahadi ni ngoma kubwa sana ambazo zimefanya vizuri sana ukanda wetu wa kusini huku.
Ndio.
Okay, ni track ambazo zinaonekana bado zinaendelea kufanya vizuri zaidi. Mwaka jana kwako wewe ulikuwaje NEYBA?
Mwaka jana huwezi kusema kama ulikuwa ni mwaka ambao kuhusu kazi zangu kufanya mashambulizi sana, lakini naweza kusema ulikuwa poa kwa sababu nilifanya maandalizi ya kutosha, kwa sababu ni mwaka ambao niliamua tu uwe kwa sababu ya maandalizi.
Okay.
Lakini kwa mwaka huu nafikiri ndio mwaka ambao nimejipanga zaidi kimashambulizi. Kwa hiyo siwezi kuzungumza vibaya kwa mwaka jana kwa kuwa sikuachia kazi, lakini naweza kusema kwamba nashukuru kwa sababu maandalizi ambayo nimejiandaa nayo yamefanikiwa na kila kitu kiko sawa.
Okay.
Kwa kilichobaki kwa mwaka huu ni kutekeleza tu kile ambacho nilikipanga kwamba nifanye mashambulizi.
Okay, maandalizi yako yalikuwa katika muziki wako ama yalikuwa maandalizi ya nini zaidi?
Maandalizi yalikuwa katika muziki wangu, nilikuwa nimekufanya kazi za kutosha, kufanya kolabo za kutosha na kuhakikisha kazi zangu zote zimefanywa mixing na kuhakikisha nimeshoot video.
Okay. Okay.
Kwa hiyo maandalizi yalikwenda vizuri.
Kwa mwaka huu kama maandalizi yako yalikuwa mazuri zaidi, labda ulipanga kuandaa album ama imekuwaje?
Mpango wa album ulikuwepo, naweza kusema upo, ni kwa sababu kazi zangu ambazo nimeziandaa zina uwezo wa kufikia kufanya, yani kuandaa hata album. Naweza kuchagua baadhi ya kazi na nikapata album ambayo inaweza ikawa na nyimbo hata 20 au 10 na kitu.
Okay.
Lakini kabla ya mpango wa album kuna kazi ambazo inabidi zifuate.
Okay.
Kwa hizo pia ziko poa, na baada ya hizo kazi nafikiri ndo nitaweza kufanya mpango wa album, lakini hayo yote yako kwenye mipango ya.
Okay. Labda ni ngoma ngapi ambazo umeziandaa?
Siwezi kusema idadi, ni nyingi sana. Kama nilivyokuambia kwamba nimekuwa na uwezo wa kufanya kutoa hata albamu yenye nyimbo 20 na kuendelea, na kukapatikana na hizi single track moja moja ambazo zinaweza zikafikia hata 10.
Okay.
Kwa ni kazi nyingi sana.
Okay.
Ukizingatia zingine bado ziko studio, nimezifanya na kwa sababu zina mipango ya kushirikisha baadhi ya watu na wengine bado hawajafanya, wengine wamefanya. Kwa hiyo kazi ziko nyingi, nimejipanga vya kutosha.
Kuna wasanii wangapi ambao umewashirikisha kwenye ngoma hizo?
Wengi wengi sana.
Unaweza kutajia kwa wasanii baadhi?
Baadhi naweza kukutajia baadhi, kama kuna ngoma nimefanya na Kayumba, kuna ngoma nimefanya na Nay wa Mitego, kuna ngoma nimerudi na mwanangu Abdukiba, kuna ngoma nimefanya na Keituga pia, kuna ngoma niko na Slay na baadhi ya wasanii wengine Tamina, kuna ngoma tofauti tofauti.
Okay. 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 Okay.
Kwa hiyo nimeshirikiana na watu wengi sana.
NEYBA, wewe ni miongoni mwa wasanii ambao umefanya collaboration nyingi sana na Nay wa Mitego.
Ndio.
Labda tulikuwa tunatarajia labda ungekuwepo kwenye lebo ya Free Nation, lakini hamna bwana, tukuoni kabisa kule. Labda kipi ambacho kimesababisha wewe usiwepo kwenye lebo hiyo?
Kuwepo kwenye lebo ya Free Nation au kuto kuwepo kwangu mimi ni sawa, kwa sababu maisha ambayo tunaishi mimi na Nay, Nay kwangu mimi ni kama brother, ananichukulia kama mdogo wake tu wa kuzaliwa, unaona.
Okay. Okay.
Kwa hiyo hata nisipokuwepo ama kutangazwa kwenye lebo ya Free Nation, msaada wa aina yoyote ambao mimi nauhitaji kutoka kwa Nay naweza kuupata.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo na tupo kwenye mikakati kama hiyo. Nafikiri mara nyingi Nay alinigusia kuhusu swala kama hilo, lakini kipindi ambacho Nay alinigusia swala la kuwepo Free Nation kidogo, na mimi nilikuwa na management ambayo inanimiliki, kwa hiyo hatukufikia mwafaka.
Okay, labda kwa sasa hivi sasa bado uko na management hiyo ambayo inakusimamia?
Unaona? Kwa sasa hivi niko na timu ambayo inanisimamia, na nafikiri wamewekeza nguvu na kiasi cha pesa kwenye mziki wangu. Kwa hiyo ndio maana inakuwa ngumu kidogo kuona niko sehemu kama Free Nation, lakini kubwa ni hicho, urafiki wa mimi na Nay ni mkubwa sana. Ni mtu ambaye tunawasiliana mara kwa mara, tunapeana ushauri wa vitu vingi. Yeye ananiomba ushauri kitu fulani na mimi namuomba ushauri kitu fulani. Kwa hiyo tuko na ukaribu sana, ni zaidi hata hiyo level ya Free Nation.
Okay, kazi zako bado unafanya katika studio za Mazuu Record?
Nikijisikia kama kuna kazi ambayo unaona huu mkono Mazuu atafanya, kuna baadhi ya kazi ambazo nimefanya kwa Mazuu katika hizi kazi zangu. Kuna kazi kama 4 hivi Bwana Mazuu kama bro atafiti na naenda naongea naye tunafanya kazi.
Okay.
Kwa bado tuko fresh.
Okay, Uje ni ngoma moja kubwa sana Neyba.
Yeah.
Na ni ngoma pia ambao watu wengi wameielewa sana, lakini cha kushangaza hukuweza kupiga tour sana hata mikoani, hata kusini huku kuweza kufika kuja kufanya show. Shida nini Neyba?
Kubwa wakati nilipoachia Uje nilifanya tour kanda ya Ziwa. Kama unavyojua kwa Tanzania kanda ya Ziwa ni kubwa sana.
Yes.
Nilifanya tour kanda ya Ziwa, nilipomaliza tour ya kanda ya Ziwa nikapata show Kenya.
Okay.
Nikapata show Mozambique.
Okay.
Nilivyorudi nikapata matatizo kidogo, niliugua mguu.
Oh, pole sana.
Unaona?
Okay.
Niliugua mguu, ni mguu ambao ulinisumbua kiasi cha miaka kama miwili hivi nilikaa. Ndio maana ilisababisha nikae kimya sana.
Pole sana. Okay.
Na ilibidi nirudi home kidogo kwenda kujisikilizia. Kwa hiyo ndio maana sehemu kama kusini sikufanikiwa kufanya tour na mpaka kipindi ambacho nilifikia kukaa fresh mguu wangu. Niliona ni kipindi ambacho tena inabidi nianze kupambania kazi zingine, sio tena ning'ang'anie kufanya tour ya Uje.
Okay.
Bado watu walikuwa wanahitaji kazi zingine.
Okay.
Kwa hiyo ndio sababu ilishindikana kufanya tour ya kusini, lakini niko na malengo sana na kusini kwa sababu kama ujui ama unajua huko ni home pia, ndio ambako nimezaliwa.
Okay.
Kwa hiyo nina malengo sana ya kufanya kitu kikubwa sehemu kama hiyo.
Okay, Neyba, mashabiki ambao wanakusikiliza sasa hivi kupitia Radio Fadhila FM, unaweza ukawaambia ngoma zako wanaweza kuzipata vipi?
Ya ngoma zangu mimi zinaweza zikapatikana kwenye platform za aina tatu. Ukienda YouTube kwenye channel yangu Neyba unazipata, ukienda Boomplay, ukienda Audiomack unazipata. Hizo ndio sehemu ambazo mimi nimeziweka ngoma zangu. Kwenye hizo platform zingine bado kidogo kuna mikakati naiweka sawa, zitapatikana kwenye platform zote. Lakini YouTube ukisearch Neyba unapata kazi zangu zote, ukienda Boomplay unapata kazi zangu zote, ukienda Audiomack unapata kazi zangu zote. Ukiandika tu Neyba zitakuja kazi zangu zote.
Neyba, sisi tukushukuru sana bwana.
Bana, na mimi nashukuru pia.
Kila la heri bwana. Watu wanatarajia makubwa zaidi.
Nafikiri waendelee kutarajia kwa sababu ndo ambayo yanakuja pia.
Okay, shukrani sana brother.
Asante sana.